Mdau mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu, kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea matukio mbalimbali yanayotokea mtaani. Leo tupo na dada yetu Latifa. Dada ambaye kidogo amepitia misukosuko mingi sana sana sana. Leo anayo machache ya kutuambia kuhusu yeye na familia yake. Dada, habari ya saizi?
Salama,
Wema.
kwema.
Nakuona kidogo saizi mabadiliko kidogo, mabadiliko yameanza kuonekana bana. Unaendeleaje lakini?
Namshukuru Mungu.
Maisha yanasemaje lakini?
Maisha kwa kweli siwezi kusema ni mabaya au ni mazuri sana. Kulingana tu sasa hivi, yani kuhusiana na maisha yangu, kuhusiana na kwanza naanza na mahusiano yangu. Kuhusiana na mahusiano kwa kweli sasa hivi sina mahusiano ambayo yananisumbua wala kunichosha. Nimepata mahusiano yangu mapya ambayo sasa hivi yananiliwaza kwa kweli, namshukuru Mungu. Yaani kinachoniwazisha kwa sasa hivi ni mtoto tu ndo ambaye ananiwazisha sasa hivi. Ila pia naye uamuzi tuliofanya ni mzuri sana, nahisi utakuwa sahihi na utaniondoa kwenye haya mawazo.
Umesema mahusiano mapya, kidogo sijakuelewa hapo. Mahusiano mapya upya wake upo vipi labda?
Mapya ina maana nimepata mwenza wangu mpya kabisa. Yaani ina maana nimepata mchumba mpya, yaani kwa sasa hivi nisiwafiche tu. Yaani nimepata mwanamume mpya ambaye sasa hivi ndo anayeniliwaza kwa kweli, mahabuba, nyongo mkali aini.
Latifa, mbona sisi tumekuta ukiwa mwenyewe hapa nyumbani?
Sasa mlikuwa mnataka mumkute yani kwamba yeye haendi kazini wala nini, mimi muda wote ninakuwa nipo naye au?
Ili tuweze kuthibitisha hizo habari, labda huoni kama itakuwa umeamua kumtisha zaidi Hasani?
Hapana. Yaani Hasani sio kama namtisha. Kwa nini nimtishe? Yeye afanye tu mambo yake kwa sababu niishaongea mbona tangia kwamba sipashagi makabichi. Nishaamua kumuacha, nimeamua. Kwa hiyo haya mambo mengine ya kusema sijui eti labda namtesa namfanyia hivi, sio kweli. Yeye anajitesa mwenyewe na maisha yake. Kama kaamua bado, yani ni kwamba bado anakaa ananiwaza mimi afu mimi mwenzio wala simuwazi, atakuwa anajisumbua.
Huyo mwanamume mpya ulimpata pateje?
Yaani leo kwanza kwa kifupi nimewaiteni ili nije tu niwape hii taarifa. Sababu Hasani anavokaa anaambia watu kwamba oh, mimi yule atanirudia tu sijui nini, asijipe moyo. Hello, kama nyimbo ya Mbosso ile nakwambia namtangaza. Yaani leo namtangaza rasmi. Kama nyimbo ya Mbosso unavyoisikia. Leo ndo namtangaza kweli. Mume wangu mpya. Nina mume mpya na maisha yangu ni mapya kwa sasa hivi kwa kweli. Yaani Hasani asijichoshe.
Labda kwa faida ya watazamaji, mume wako anaitwa nani?
Anaitwa Ramson.
Ramso. Mbona ana jina la kizungu? Hamna yale majina yetu labda Mwita, Marwa, Karinga. Hamna majina ya hivyo.
Kalinga. Sasa nini nimuite Kalinga, nimuite Mwiro, asijui kitu gani? Yeye kama mizizi. Aitwa jina ambalo hata ukiongea yani mbele za watu linateleza kwenye ulimi. Ramso. Yaani unautelezesha ulimi. Kwa kweli yani pambe hata.
Kati yako wewe na yeye ni nani aliyemwanza mwenzake? Yaani aliyemtongoza mpaka akamkubalia. Ni nani aliyemwanza mwenzake?
Sasa hilo swali tena la kuuliza. Nimetongozwa mimi. Mimi ndo nimetongozwa. Kwa hiyo katika kunitongoza mimi nimemkubalia kwa sababu niko single. Sina mtu kwa sasa hivi.
Lakini Latifa, tunafahamu kuwa wewe ulikuwa ni mke wa mtu, na ni mke wa mtu manake hii ina maana kwamba ni mtu ambaye ulikuwa umeshatolewa na mali kabisa na harusi ilifungwa. Hii imekaa vipi kwa upande wako wewe?
Mimi naona kwa kweli imekaa tu vizuri, wala haijakaa vibaya. Mimi kama mimi nishakwambia mimi Hasani simtaki kutokana na majaribu ambayo nimepitia kwake. Majaribu niliyopitia kwake ni mengi vibaya mno, na mpaka sasa hivi bado nayapitia kwa sababu hichi ninacho, yaani ninavyomuuguza mwanangu bado ni majaribu yanayohusiana na yeye bado. Kweli ninavyosema nimemaanisha simtaki, simtaki kweli, kwa sababu vipingamizi nilivyovipitia kwake ni vingi. Hasani yule kanifanya mimi nimegombana na mama Hadija kwa ajili yake. Nimegombana na watu wengi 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 wengi, ikiwemo mama mkwe wangu. Mambo yake yani anaonifanyia ni mengi vibaya mno kwa kweli. Simuhitaji.
Ni bora mimi niendelee na maisha yangu kama hivi ninavyosema, nimejitoa huko. Sitaki kurudi tena na wala sitaki kukumbuka ya nyuma. Nikisema niyakumbuke sasa hivi hata kulia nalia, kwa sababu kulia nishalia sana. Maisha yangu kila siku yalikuwa ya kulia. Nalia, nafanya hivi. Yaani kwangu furaha dakika moja, dakika mbili kilio. Kwa nini? Nijichoshe. Na nimempata mwenza wangu ambaye sasa hivi muda wote nina raha, nina happy, yani nina happy kwa kifupi. Na enjoy. Ananipa vitu ambavyo sijawahi kupewa.
Lakini Latifa, kwa sisi wa Afrika tunavyoamini haya yakitokea inatakiwa mwanaume arudishiwe mali zake. Vipi, mmejipanga vipi kumrudishia Hasani kila kilicho chake?
Tanzania hatuna mapenzi ya Kihindi. Au unaosema mapenzi ya Wahindi. Anarudishiwa yani chake kivipi? Mtu ushanzalisha. Umekaa na mimi miaka ushanifubasha. Yaani mpaka nilipo alinifubaza yeye. Mpaka nimekuwa kama mzee afu na mtoto mmoja tu. Kwa ajili ya ziki zake na maisha yake alikuwa ananifanya naishi niko hivi. Leo hii nikatafute mahari nimrudishie. Mahari hiyo naitafutia wapi na nampa yeye kitu gani ambacho natakiwa mimi nimlipe yeye? Na katika kashanizeesha, kashanichezea vya kutosha. Sasa hivi nichukue hela tena nimpe yeye. Kwa lipi hasa ambalo yani natakiwa yani nimheshimu kiasi gani mpaka nikampe hela?
Yes.
Sana sana yeye ndo anatakiwa anipe. Unaambiwa hivi hata mtu anapokuwa anafanya kazi muda mrefu kuna yale mafao uzeeni anatakiwa apewe. Sasa mimi kama mimi kwa Hasani ni kama nilikuwa natumikia kazi muda mrefu ya mateso ambayo mwisho wangu kwa natakiwa nipewe mafao. Sasa mafao sijapewa mpaka dakika ya wewe uniambie mimi nimpe mafao. Inawezekana kweli? Yeye ndo atakuwa niambieje mke wangu hapa palipofikia vitu ulivyovipitia ni vingi, mafao yako haya hapa. Lakini sina mafao kwake, mimi ndo nitoe hela tena nimpe. Wewe unaweza?
Haiwezekani.
Sio kweli.
Bana Hasani, kama unategemea chochote huku airisha bana. Huku ni ngoma nzito. Sasa Latifa, toka umekutana na huyo bwana wako, vipi Hasani, taarifa alishazipata au ni mambo mnapeleka kimya kimya?
Kwa kuyapeleka kimya kimya sio kweli. Sababu wiki ijayo natakiwa kuletewa mahari. Barua ishaletwa kwetu, imeshapokelewa na ishasomwa, wamekubaliwa, kwa hiyo mahari inatakiwa iletwe ili tupange shughuli. Kwa hiyo kusema kimya kimya sio kweli. Umbea mtaani nahisi unaufahamu. Na mimi nimewaita hapa ili nije, yani nataka nimtangaze rasmi ili naye pia asikie. Sio anasikia sikia tu kwa watu. Yaani nimekuja hapa kumthibitishia akae akilijua kwamba kweli mimi nina mpenzi mpya. Yaani nina mchumba mpya kwa kifupi. Na nahitaji kufunga naye ndoa siku za karibuni. Kwa hiyo nimekuja kusema hivi mradi alisikie, alijue kwa kinywa changu natamka. Yaani Hasani, fanya mambo yako mengine binafsi. Mimi tena basi na mume wangu mpya ambaye nampenda sana kutoka moyoni, yaani nampenda mpaka yani sielewi nifanyeje, yaani namgivya.
Latifa, kuna mambo mengine nje ya familia ya kina Hasani ambayo yalikusababisha wewe umchukie Hasani kiasi kile? Yaani namaanisha ukiachana na matatizo alionao mama yake mzazi, mama Hasani, yale ya ushirikina, ya kusumbua huku na kule, kwa Hasani mwenyewe kuna matatizo ambayo yamekusababisha wewe unaweza ukasema kwamba Hasani hafai kuwa mume wangu?
Kweli kabisa. Changamoto nilikuwa nazo, ila alikuwa anaficha kwa sababu ni mume wangu. Sikuwa nataka na wala alikuwa haimuhusu mtu kuyatangaza mambo ya nyumbani kwako. Ila kwa sasa hivi bora tu niongee. Hasani kwanza picha linaanza. Hata ile pikipiki anayotumia kwa sasa hivi nimemwachia tu kwa sababu sihitaji kelele na yeye wala sihitaji maugomvi na yeye. Pikipiki ile ni yangu, nilikopa mwenyewe kwa mikopo yangu hii inaokopa. Nikamkabidhi. Yaani ule kwa kifupi alikuwa kama Mario kwangu. Ni mwanamume ambaye nilikuwa namlisha. Yaani alikuwa ananitegemea kwa vitu vingi tu. Si unanielewa? Kwa hiyo yani hata ninaposema namuacha anaumia kwa sababu nilikuwa namhangaikia mimi vitu vingi sana. Kwa hiyo nimechoka na zile changamoto zake kwa sababu sasa hivi nimempata ambaye mwanamume mpambanaji, mwanamume anayetafuta mwenyewe, mwenye hela zake. Kwa hiyo bora nibezi huko nifanye maisha yangu kwa sababu alikuwa ananipotezea muda. Kwanza vinginevyo vingine, yani kwanza sijui nahisi kwanza pia ana kasoro zake nyingi tu. Kwa sababu mimi sio kuishia mtoto mmoja hivi mpaka leo. Mtoto mwenyewe huyo mmoja bado anamtaka yeye na mama yake wamtoe kafara. Wewe unawaelewa? Alafu isitoshe Mimi umri nilokuwa nao sasa hivi nitakuwa niwe na watoto wawili au watatu, kwa sababu umri ushaenda. Ukiwa na miaka 30 na au 30 ushagonga, nitakuwa hata uwe na watoto wawili, sababu dunia yenyewe ishaisha. Mimi umri unaenda, sina mtoto mwingine. Yaani mayai nahisi hata hana. Yaani unajua vitu vingine sio hata vya kutrendisha. Lakini nafikia sehemu bora hata tuongee. Lakini mimi Hasani kwa kweli sihitaji kuongea sana mpaka hata atakaponisikia au kuniona akasema labda nimemtusi huko kwenye vyombo vya habari. Hapana. Yeye tu afanye maisha yake.
Bana, sisi ngoja tukandamize hapo hapo. Wewe unaposema kuwa inaweza kuwa hana mayai na ili hali mna mtoto mmoja, hii ina maana gani labda?
Yaani namaanisha hivi, mtoto ni mmoja yule. Yenyewe yule mtoto tumemhangaikia kweli kweli mpaka kumpata. Yaani uzazi wake labda shida. Mimi kwangu uko on. Yaani muda wote napokea. Na ndio maana yani sasa hivi yenyewe ninavyosema hivi ndio maana nahitaji ndoa haraka haraka ili mume wangu mpya niweze kumzalia. Au mambo mengine tusitrendishe sana ikafikia sehemu tukawa kama tunatusiana. Hapana. Nimeongea hivyo basi ishie hivyo.
Wewe umejuaje kuwa uzazi wako upo on, wa kwake upo off?
Najijua kwa sababu mimi yule alikuwa mume wangu na mimi nilikuwa mke wake. Kwa hiyo tunajuana tofauti zetu.
Mshai kwenda hospitalini labda?
Tunajuana, nishakwambia, yani nikisema hivyo namaanisha. Hasa mambo mengine unayataka wewe ni ufukunyuku.
Kwa hiyo kumbe mnajuana, naye mwenyewe anajijua kabisa kwamba mimi matatizo yangu ni haya na haya.
Anajijua na ndio maana ananing'ang'ania.
Yeye anakung'ang'ania kwa sababu alikuwa anakupenda.
Ananing'ang'ania nimfichie madhaifu yake. Yeah.
Nje ya swala la kizazi au mayai, kuna tatizo lingine ambalo unaweza kusema kwamba mimi Hasani labda alikuwa hafanyi hivi na hivi, ndio maana nimeamua sasa basi imetosha.
Yaani mimi nilishaongea hapo. Naona mbona unarudia rudia maneno. Mario, yani kwa kifupi yule Mario. Mimi Mario wake si sasa ndo sitaki tena, ndio maana nakwambia yani mpaka nasema basi sitaki tena kufuga Mario.
Hiyo kawaida vijana wengi. Lakini ndani ya nyumba, tunamaanisha chumbani, vipi Hasani alikuwa anaweza au na yeye tena alikuwa ni wale wale?
Ayo ndio ufukunyuko usiotakiwa. Ah, walikuwa ndo wale wale kasoro tarehe.
Kwamba alikuwa hawezi.
Hivyo hivyo utajua wewe.
Lakini unavyomwona Hasani ni kijana wa kazi yule kijana, au ni maneno tu ya nje?
Kazi yake kuimba masongi tu, ana lolote. Muone na lile domo kacha ijaba kuimba masongi tu.
Mume wako lakini yule.
Ah, sipashagi makabichi.
Kwa hiyo Latifa, kuna watazamaji wanakutazama hivi sasa, wanataka kusikiliza wewe msimamo wako ni upi?
Msimamo wangu nadhani wao wenyewe walikuwa wanajua na walikuwa wananishauri sana. Ushauri wao pia nimeufanyia kazi. Nimeamua kujitoa huko naelekea upande mwingine wa Ramso. Sina Hasani tena ndani yangu. Kwa hiyo yani wanatakiwa wanipe hongera kwa hili, kwa sababu nilikuwa nalia usiku na mchana. Nilikuwa sijui pia pale natoka vipi. Ila kama Mungu kanitoa huko basi wanatakiwa wanipe hongera.
Lakini mama yako mzazi alipitisha kwamba mrudiane na anabariki kabisa kila la heri.
Anapitisha yeye ndo mwenye maamuzi, yeye ndo mwenye yeye ndo Latifa. Latifa mimi ndo nishaamua. Kwa hiyo siwezi kukurudiana naye. Kila mtu ana maamuzi yake binafsi.
Bana mtazamaji, huo ndio msimamo wa Latifa. Dada yetu tayari kashapata mume mpya. Saizi ana enjoy.